Ndugu zangu, maendeleo yanapatikana ikiwa tunawekeza kwenye nguvu kazi ya taifa. Kuwekeza kwenye nguvu kazi ya taifa maana yake ni kwamba kuwekeza kwa watu. Na unawekezaje kwa watu? Sera za chama cha CUF ni sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Sera ya CUF inaeleza kwamba kama taifa tuwekeze toka mtoto yumo katika mimba ya mama yake mpaka mtu anapokuwa mzee. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba afya ya mama mjamzito, ukihitaji kuwa na nguvu kazi iliyo imara katika taifa, utaanza na afya ya mama mjamzito. Mama mjamzito apate lishe bora. Mama mjamzito ajifungue salama, apate huduma bora ya kujifungua. Leo hii miaka 60 baada ya kujitawala, tunapozungumza hapa, kina mama wajawazito karibuni nusu wanapoenda kujifungua hawana damu ya kutosha, hawana lishe bora. Watoto wa Tanzania wanadumaa. Ukitazama kimo chao na umri wao haviendani. Unamwona mtoto unamuuliza ana umri wa miaka mingapi, wewe unadhania ana miaka 4, anakwambia na miaka 7, kwa sababu ya kukosa lishe bora. Hili ni jambo nalirudia kwenye kila mkutano wangu. Ndugu zangu, tuwekeze kwenye watoto, kwa sababu wataalamu wa mambo ya watoto wanatueleza siku 1000 za mtoto toka yuko kwenye mimba ya mama yake mpaka anafikisha miaka 2 ndiyo kipindi muhimu cha mtoto kujenga ubongo wake, mtoto kujenga kinga ya mwili, mtoto kujenga maungo yake. Ukimnyima mama mjamzito na mtoto mchanga lishe bora, maana yake umeshamhukumu mtoto huyo aweze kuwa na maisha magumu katika maisha yake yote. Lazima tuwekeze kwenye huduma za afya, tuwekeze kwenye lishe bora kwa kina mama wajawazito, kwa watoto wachanga. Ndugu zangu, familia, wazazi wana jukumu la kuwatunza watoto wao, la kuwalea watoto wao. Lakini ndugu zangu, hakuna mtoto anayechagua atazaliwa na wazazi gani. Hakuna mtoto anayechagua kwamba atazaliwa na wazazi maskini. Mtoto hachagui wazazi wake. Ndiyo maana kama jumuiya, kama taifa, tuna wajibu wa kuhakikisha watoto wetu, bila kujali amezaliwa na mtu mwenye uwezo gani, wanapata lishe bora, wanapata elimu iliyo bora.